Nimestaajabu nilipofika kwenye banda la Kajenjere hapa, ambapo nilikuja kuwasalimia mabalozi hawa, lakini nimekuja kuwasalimia hawa ambao ni wajukuu wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambao wanalelewa na Kajenjere hapa. Jambo kubwa ambalo nimejifunza hapa ni kuhusiana na fursa za takataka. Kumbe tunaposema taka ni fursa, nenda kwa Kajenjere atakueleza maana yake. Wanasema hatua ya kwanza inaanzia nyumbani. Ukikosea kutenganisha taka nyumbani, umepoteza fursa. Kajenjere amenifundisha kwamba takaoza zinakaa peke yake, taka chupa, taka chuma, lakini zile takaoza zina manufaa makubwa. Kwanza ni chakula cha kuku. Huyu kuku unayemwona hapa, huyu ni broiler, tunaita kuku wa kizungu, ambao tulikuwa tunauza na kilo 5, kilo 3, kilo 6, lakini kilo 6, kilo 7, lakini huyu ni kuku aliyelishwa mchakato mzima ambao Kajenjere anauendesha hapa kwenye maonyesho haya hapa Dodoma katika Kilele. Lakini kubwa ni kwamba bado kupitia takaoza unaweza ukaokoa fedha nyingi za gesi ya kupikia nyumbani kwako. Mtaalamu yule kwa mtaalamu ananiambia ukiweza kutenganisha taka zako vizuri nyumbani, takaoza ukaziweka vizuri kwa namna ambavyo yeye amenielezea. Kwa hiyo huna kazi, kazi yako ni kutumbukiza takataka tu hapa. Unasubiri siku ngapi? Siku 5. Siku 5, siku ya 6 taka zile zinakwenda kutengeneza gesi na unaweza kupikia. Washa jiko waone. Hii gesi ni gesi inayotokana na taka oza. Moto huu hapa, ukiweka chochote kinapikwa. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kutenganisha takataka na ukatengeneza gesi na ukaweza kuendesha maisha yako. Mimi nakushauri, mjomba ni mama, mjomba ni kakake mama. Zunguka unavyoweza kuzunguka, pita kwenye banda hili la Kajenjere Trading Company, ambapo unaweza kuwapata kwa namba 0767551093. Ukipiga hii namba, mimi nakwambia kama mjomba, hautajutia. Lakini hao hao ambao tunasema ni chakula cha kuku, yeye Kajenjere amefanya cycle kwamba unapata yale mayai, haya ndiyo yale mayai, zile takataka, alafu unakuwa na zile takataka oza ambazo yeye tayari ametenganisha pale nyumbani kwake. Kwa hiyo takaoza hizi ukiwawekea hawa wanaitwa nani hawa?
Nzi chuma.
Nzi chuma. Kwa hiyo nzi chuma watakula, watamaliza takataka zote, watatokea wale ambao wanaitwa viwavi ambao ni sehemu ya pili. Lakini inafika sehemu wale viwavi wanakoma, wanasubiri kujizalisha vingine. Ndio hapa hawa unaweza ukafikiri labda wamekufa. Hapana, hawa ni wazima, wanasubiri wazalishe mayai mengine ili turudi hapa, tuje hapa, turudi hapa, tunakuja hapa, tunarudi hapa, tunakuja hapa, tunarudi hapa, tunakuja hapa. E bwana, hawa hapa namna ambavyo Kajenjere anaweza kuwazalisha. Mimi nasema kama kuna tuzo ya heshima, kama kuna tuzo inatakiwa kutolewa ya uhifadhi wa mazingira, basi Kajenjere anahitaji tuzo hii. Najua amepewa tuzo nyingi, lakini na mimi nasema Daktari Samia Suluhu Hassan, tuna mwana mazingira, tuna mtu anaitwa Kajenjere, anahitaji tuzo kutokea kwako. Naitwa Mrisho Mpoto, mpaka siku nyingine, asanteni. Nimekupa hiyo kutoka kwa Kajenjere.